Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka huko nchini Kenya, ambaye kwa sasa hivi bwana tumeona tukusogezee jumbe zote ambazo mwanadada huyu bwana tayari alikuwa ameshaziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo tulikuwa bado hatujawahi kukusogezea. Sasa tumeanza na jumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziandika, kama hii hapa hivi ameandika leo. Anasema kwamba yeye ni mwanamke mzuri aliyechanganyikana na asili fulani ya ugenini huko kutoka huko Italy huko na vile vile akaja tena akaposti tena nyingine, anasema kwamba mwanamke mzuri, mwanamke ambaye unajitambua lazima uwe ni mtu ambaye unajiamini mwenyewe, unajiamini mwenyewe, lakini vile vile unamwamini Mungu.
Italy. Kweli.
Wanasema ukiwa hapa duniani ukamwamini binadamu mwenzako, basi wewe umeshalaniwa. Vile vile akaja tena akaposti nyingine akasema kwamba yale mambo yote mabaya ambayo yanazungumziwa kuhusiana na wewe, sometime pia puuzia.
Wapuze tu.
Puuza, si kila kitu lazima ukijibu, si kila kitu lazima uongee.
Yeah.
Lakini vile vile tumetoka kukuletea stori moja kwamba siku zote naamini katika silika yangu, amini katika silika yako, na itifaki siku zote haidanganyi.
Haidanganyi.
Unaona, ndo kitu ambacho tumetoka kukuletea. So kitu kingine ambacho pia tulikuletea anasema kwamba yeye bwana hauwezi ukamsimamisha kwa kitu chochote kile.
Kwa kitu chochote.
Unaona, hauwezi ukamsimamisha kwa kitu chochote kile. Sasa mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 sasa hivi tena ameshusha tena ujumbe mwingine ambao tumeona tukusogezee ukiwa bado wa moto. Unajua mwanadada huyu bwana siku zote anazidi kufanya vitu ambavyo lazima mtu muangalie. Unajua ameshajua sasa kuishi kistar.
Ni star sasa, unajua ni ana jina kubwa sana.
Unajua ukiwa star lazima kuna vitu ambavyo lazima kama star uishi. Yaani kuna maisha fulani ambayo lazima star uishi na kuna maisha fulani ambayo mtu wa kawaida unatakiwa waishi
Unatakiwa yaishi. Uweze kama mtu wa kawaida ukawa unaishi maisha ya kistar.
ya kistar.
Utaonekana choko, umejichola matatu, umejitoboa mapua afu hata sio msanii, sio
Yeah. Huyo na hiyo mitego huyo. Anasema umechola matatu, umetoboa maeleni, umesijui nini nini nini, lakini hata sio star.
mwanadada unavaa machi. Unafanyeje afu? Yaani upo nyumbani kwenu, kazi yako labda unaendaga jioni unaenda shambani au asubuhi unaamkia wapi kupeleka mbuzi zizini, alafu umejichola matatu. Hapana, ukiwa msanii ishi kisanii. Sio msanii unaweza kuishi tena maisha ya kiloko, ndio wanakusahau bana, unajua.
Kweli kweli.
Hata kanisa anasema kwamba ukiwa msanii jitahidi basi uishi kisanii.
Kweli kweli.
Umeona? Wakina Moyo ndio maana matatu manini kila, yani anaishi kisanii.
Kisanii.
Kwa one day ndio maana Diamond huwa anakuwa kwenye event tofauti tofauti anabadilika. Unajua, akiwa kwenye event kwa mfano zile za kwenye msiba tulimuona alikuwa amevaa kanzu, yani ameficha ule usanii wake.
Yeah.
Amerudi kwenye ile hali ya kawaida kabisa kwamba mimi huwa kwenye jamii nakuwa hivi.
Yeah.
Umeona? Japokuwa ni msanii.
Alipoonana na rais kavaa suti safi.
Anabadilika, kavaa suti nini fresh, anaongea kiheshima.
Ukimkuta jukwani
Amebadilika hapo na kupiga yope anapiga yowe sijui nini. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi kiukweli, unajua Tanasha ana
anajua kuishi kisanii. Na unapoishi kisanii basi kuna matukio ambayo kila mara, kila saa, kila dakika unatakiwa uyafanye ili watu wazidi kukuzungumzia wewe, au sio?
Kufuata, kuzungumzia, yeah.
Ya, siku zote bwana, kama msanii ikipita siku pasipo kukuzungumzia, wewe si msanii tena, wewe sio star tena, wewe sio wewe manake unaonekana umevamia fani.
Kweli. Mtu wa kawaida sana.
Kwa hiyo fanya tukio ambalo litakufanya uzidi kujulikana kila itwao leo. Tulimwona Harmorapa kipindi anatoka kidogo kwake, alikuwa anajaribu kuishi kistar, kwa alikuwa anafanya vitu ambavyo kila siku lazima watu watasema Harmorapa kafanyaje, Harmorapa kafanya nini, Harmorapa kafanya nini, ndio star unakuwa hivyo.
Mbona kafanya kitu fulani
So mwanadada Tanasha Donna Oketch, ujumbe mwingine ambao amekuja kuandikia, amekuja kuposti kwanza picha kama ambavyo naiona hiyo hapo na kusema ya kama muhindi fulani hivi amazing bichi bichi.
kama Muhindi hivi. Kalembo fulani Kaarabu sio Kaarabu, Muhindi sio Muhindi, nakuja nakataa kumbe ni Luo.
Kumbe ni Luo, Mjaluo.
Yeye ni Luo.
Lakini akijui bwana.
Anajua kidogo.
Anajua kidogo sana.
Anajua kidogo kidogo.
Kidogo sana. Kwa hiyo unapomwangalia hapo hivi usije ukadhani yeye labda ni Muhindi, sijui Msomali, sijui ni Mluo huyo, Mjaluo.
Huyu ndio yule mwanamke Diamond alisema kwamba wa nini? Watu tunalia, tunatamani kwa nini hata siwe mimi jamani, bahati kaniangukia. Mtoto mzuri kakamilika.
Mtoto mzuri nini kakamilika fresh. Sasa akaja akaandika kwamba creativity is her second name, kwamba unayemwona hapo ubunifu ndo jina lake la pili.
Ndio jina lake jingine. Jina lake la pili, ubunifu.
Ubunifu ndo jina lake.
Yaani mbunifu sasa
Kwa Anita Tanasha Donna Oketch, ubunifu.
mbunifu.
Tumuite mbunifu Tanasha Donna Oketch. Kwa jina lake jingine ni mbunifu.
Kwa unaweza ukaisha kwamba hivi unamtafuta nani? Mbunifu. Mbunifu ndo nani? Tanasha Donna Oketch.
Sasa nashindwa mbunifu wa kipi? Yani
mbunifu wa sanaa, mavazi, nini? Kwa sababu kila sehemu unaona ni mbunifu.
Huenda atakuwa anajivalisha yeye mwenyewe, hana mtu anayemvalisha.
Ya, kwa sababu nilisikia pia hata huyo kuna Esma Platnumz alisema Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la designer.
Umeona? Ndio maana hiki inaweza, ndio maana nimesema ni mbunifu wa nini? Labda mavazi. Kwa huenda anajivalisha yeye mwenyewe, yani yeye anajipangia kodi kwamba nilivyojua mastaa wengi lazima sasa navaaje leo, ni mpaka atoka kwenye event hata kupiga picha lazima avalishwe na mtu. Unaona hata hapa hajamweka designer nani yule na designer yake hajamweka, hajamtaja. Lakini ameweza kumtaja tu photographer ambaye ni yule Isa
Anaitwa Isa IP Man.
Ameweza kumtaja tu, lakini yeye hajasema kwamba inaonyeshwa na nani.
Kweli.
Inaonekana kwenye issue ya ubunifu ndio iongelea ni anajivalisha mwenyewe nguo. Yaani sio kwamba sio watu wanaweza kutafasiri kuvalisha anashindwa kuvaa. Yani maana yake nguo anajidesign yeye mwenyewe na anavaa yeye mwenyewe.
Umestukia watu wanaweza sikuelewa
kwamba hivi anajivalisha, kwani kuna mtu anayevalishwa nguo? Unajua watu wa Kiswahili waga wanavifanya mnakuwa virefu sana.
Kweli. Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, comment za watu hapa naona ni nyingi sana, lakini vile vile akamtag hapa kwamba photographer ni Isa IP Man. Unaona ndio mtu ambaye kwa sasa hivi official kabisa mpiga picha wake. Naona hapa huyu hapa anasema kwamba huyo ni Afrodite Vibe. Aphrodite Vibe. Tanasha Donna Oketch akaja akaweka vimoji fulani vya love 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 love. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ni mzuri. Sema wewe ni mzuri. Sasa ukiangalia bwana Katanasha bwana ni kazuri bwana.
Unajua Diamond bana sometimes ana matatizo gani yule jamaa naye bana.
Ndio maana hata Wema Sepetu, unajua Wema Sepetu ni mzuri. Lakini alisema Diamond umwache Tanasha. Sijui wanaume mna matatizo
gani jamani.
Wema huyo anasema yani
labda Mondi ndo zile unaambiwa, unajua sometimes unakwenda labda aende kwa mtaalamu wake anakuambia bana yule yani hutapata pesa. Utasikia tu kwenye magazeti jamaa amepiga Harmonize katembea na milioni 900 kwenye show yake. Lakini huenda hata hizo zipo, unajua anaamua kufanya visanga kama vile ili mtu aweze kuondoka.
Mna bwana ni maneno tu unajua.
Tunahisi tu yani, lakini unajua juzi ile Diamond anaongea kwamba na lakini awe na nyota. Watu wakahisi mwanamke anataka kuoa, apende familia yangu lakini pia awe na nyota, sio aje afu nifulie. Watu wakaanza kuhisi mbali. Kwa maana yake aliyokuwa naye ilikuwa kwaje, kwa sababu hata kipindi yupo naye maneno yalikuwa yanasambaa sana.
Kwa nini ameanza kuzungumzia mambo ya nyota?
Kuzungumza kwamba awe na nyota, sio aje afu nifulie. Umeona, huenda kuna issue ambazo zilikuwa hazendi sawa.
Labda mambo ya ndoa bwana.
umeona, huwezi jua watu Mambo ya ndani yaogope sana.
Acha sana bwana. Acha kabisa, acha kabisa. Wanasema mabati yanaficha mengi.
Mengi, nyumba zilikuwa zinaongea. Yaani hapo kila unapopita wewe njoo hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kero sasa. Huyu hapo leo amempiga mke wake, amemkandamiza na mtu. Yaani watu wengine hapatoshi.
Kweli.
Mtaani. Kwa hiyo bando hivyo, mwanamke ni mzuri, yani kila kitu, yani amejaliwa kila kitu, yani hakuna kitu ambacho kinapungua kwa nani?
mwanamke mzuri nini sifa, lakini Kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini ndio hivyo Diamond bwana akaona huyu hapa mwingine anasema kwamba look cute.
tu shingapi
Kuna mwingine anasema kwamba anasema huyu, anasema mtoto mzuri ila wimbo umekataa kututolea. Kwamba wewe ni mtoto ni mzuri kweli kweli, lakini wimbo wai umekataa kututolea.
Unajua alituahidi mashabiki zake kwamba akishafika 1 milioni atatoa ngoma mpya baada ya sawa, lakini mpaka sasa hivi sisi tunaona kimya tu.
Tunaona kimya bwana, kimya. Why Tanasha? Mashabiki wanataka wimbo nyimbo mbalimbali.
Wameamua kutupotezea.
Wameamua kutupotezea, au sio? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.